Amejikuta sasa amemlalia bosi wake tena kwa mara nyingine. Mikono iko kifuani bwana. Tazama, binti hana cha kufanya. Mara kidogo mkewe sasa akawa anakuja huko nje. Kijana alitetemeka bwana. Hakuna kitu kinatisha kama kufumaniwa wewe. Sasa anaanza kumfunikia kwenye shuka. Sijui atafanyaje. We tulia, acha kuhangaika. Mkewe huyo. Sasa hapo anafanyaje? La haula. Fumanizi, cheki binti kajifunika bwana chini kwenye shuka pale.
林哥哥，
Jamani mpenzi, wewe unafanya nini hapa?
你来干什么？
我来找
Sasa unakuwa huko peke yako, umeniacha kule sebleni. We, subiri, subiri. Zunguka kwa huku, zunguka kwa huku, upande mwingine huku. Alijua kabisa pale dada yule mwingine wa kazi kalala pale. Nyie? Binti yuko pale bwana. Anasikia kila kitu.
设计的。
Baby, unaonaje hii nguo nilovaa?
颜色使用
Hiyo kala, hiyo nzuri, hiyo rangi hiyo. Nguo fulani hivi nzuri, inapendezea mtu ambaye ana shape kidogo. Imetengenezwa vizuri sana. Lakini huwezi kulala nayo. Bwana baby, mimi napenda nikiwa nimelala na wewe afu nimevaa nguo kwa sababu umeipenda. Akaanza kuikagua. Kijana kaitazama, alafu akabadilika ghafla.
这件衣服怎么？
Wewe mpumbavu nini wewe?
回去重做。
Yaani umeenda kuvaa material kama hii alafu unaniambia hii nguo ni nzuri? Una akili kweli wewe? Lakini baby jamani, kitu gani? Unajua kitu gani wewe?
重做你就
Huwezi kusikiliza kitu ninachokwambia? Hebu toka haraka nje. Bwana. Baby, lakini nguo sio mbaya. Wewe ogopa wanaume bwana. Yaani pale pale picha limegeuzwa. Fokewa fokewa pale, binti katolewa nje pale. Kumbe kuna chuma chake huko chini ya blanketi.
杀个回马。
Wewe fanya haraka kabla hajarudi sasa. Itakuwaje kama akirudi akikukuta hapo? Binti yuko kule ndani za kumpiga piga miteke nani? Sema binti nani? Mitego huyu.
我去看看他。
Hebu ngoja kwanza nikaangalie kama ameondoka. Nyie leo fumanizi hili jamani. Aya! 6 kwa 6 ile. Msichana wa kazi yuko pale. Kanajiamini bwana, kaka amka pwa. Angalia. Kenyewe kembamba kembamba. Yaani ukiweka blanket kwa juu utafikiri kama hamna mtu vile. Basi sasa pale akajigundua kwamba alikuwa amelalia miwani. Akasema lakini mbona hii si ni miwani ya Jianling? Sasa na yeye tangu lini ameanza kuvaa miwani? Akaanza kuangalia kama ni ya macho. Bwana we. Kujiangalia kwenye kioo, anagundua bwana ile miwani ina uwezo wa kuonesha mtu kwa namna alivyo. Kwa hiyo binti amevaa kale kadubwana kakipepeo. Ana imani kwamba amekuwa akimdanganya jamaa si yeye, lakini kumbe ile miwani ina uwezo wa kutambua, yani ina uwezo wa kupambana kale kakipepeo. Unaonekana wewe kabisa. Kwa hiyo basi akagundua kuna kitu kimejificha. Tazama basi, fika majira ya asubuhi kama kawaida, binti anamtilia chai anamwekea pale. Moyo anajisemea wewe mshenzi wewe. Kumbe muda wote ulikuwa unajua mimi nani, alafu unajifanya kama mjinga tu. Basi akamtandika kofi hivi. Sasa wewe mbona unanipiga wakati niko usingizini?
啥呢？我
Sasa mbona unanilalamikia? Mimi nilikuwa nampiga mbwa, alikuwa anakung'ata. Ndio maana nimempiga, sijakupiga hata kwa nguvu.
就对我，
Sasa mimi basi kama unalalamikia mimi naondoka.
哪样？
Unaondoka? Kwani umefanya nini mpaka unaondoka?
人家
Mimi siwezi kukwambia. Kanadeka nakwambia kafanya kazi. Jamani. Cheki, kaondoka nakwambia. Kijana kabaki. Huyu vipi mbona simuelewi? Wewe unanitega nini? Nyie? Mwamba na hema unaambiwa. Mipumzi tu. Basi mtazamaji, hii ni episode ya 10. Sinema yetu bwana inaitwa My Ice Cream.
我和大
Ilipofika kesho yake asubuhi jamaa, I mean baada ya chai ile asubuhi, basi bosi mtu bwana Jianlin akamchukua yule dada wa kazi nyumbani akampeleka ofisini.
我也
Akasema kuanzia leo nataka tukutengeneze.
提供
Wewe utakuwa ni modo wa kampuni yetu. Kuna nguo hapa itabidi uchague uvalishwe. Sasa akashangaa.
大设计师不要迟到啊！
Hapo hapo mwamba akawa anasema natumai Nia Nji hatachelewa. Sasa hii yote ni makusudi, kwa sababu anajua Nia Nji ndo yeye, ndo huyo huyo binti. Kwa hiyo anataka kuona jinsi ambavyo binti ataaibika ikiwa basi anajifanya yeye ni Nia Nji. Wakati ameendelea kuketi pale, akaja sasa yule mshikaji wake na bibi Yunchin anaitwa Ziheng. Huyo hapa. Wewe mbona umekuja hapa? Akasema na mimi nina kikao na mtu.
我是年哥的
Mimi ni mfanyabiashara mshiriki wa Nia Nji, ndio maana niko hapa.
临时会，我能过来
Mwambia sasa najaribu pia kuja leo kuweka mawazo yangu ni namna gani ambavyo Nia Nji anaweza kushirikiana na nyinyi katika mkataba aliosaini katika hii kampuni.
记得
Kidogo wakaingia sasa watu ambao wote tunawajua. Huyu ni yule mama anaitwa Jilin, director wa hii kampuni, pamoja na mpenzi wa Jianlin, bibie huyu anaitwa Yun Miao.
约吧。
够了，
Basi walipomwona huyu binti wakaanza kumuuliza sasa, kumnyala, sijui ndio mnaita kumnyali, si kumnyala. Huyu amekuja kufanya nini hapa? Dada wa kazi anakuja huku kazini. Jamani, leo nimemleta huyu, atakuwa ndo modo wetu. Sasa ngoja tuanze kitu, nataka kuwaonesha kitu. Binti akasimama pale.
以我多
Umependeza. Yaani kusema hii nguo, kusema kweli hii nguo imetengenezwa vizuri sana.
会马上
Basi binti kama kawaida yake Yun Miao kaanza, oh baby, hii nguo ni nzuri lakini udada mbaya anaifanya inakuwa kama nguo ya bei poa.
倒美也是审美缺失的。
Tatizo lako wewe hauna stara. Unaongea maneno makali sana kwa watu wengine. Hebu jiheshimu bwana. Basi unaambiwa mchumba kakaa kimya.
这件衣服是我为
Basi mwamba akaanza kusema nimeitengeneza hii nguo kwa sababu nakumbuka na nilidesign kwa ajili ya mke wangu.
你穿上。
Mke wangu tuliachana. Da, basi mchumba mtu kule ndo roho inamuuma zaidi.
还会提意见。
Basi binti huyu kwa sababu alikuwa pale akasema ikiwa kwa sababu hii ni sehemu ambayo ni ya mkutano na kwa sababu tunazungumza mavazi, ningeomba pia nitoe ushauri wangu. Sema hii nguo kuna mapungufu kadhaa. Hii nguo bado haijabana vizuri na kama unavyojua design yake ilivyotengenezwa katika maeneo huko ya mabega bado haijakaa comfortable. Yaani kuna namna ilivyokaa haijadesigniwa sawa sawa.
你
Basi unaambiwa Yun Miao, wewe kama nani? Kama nani unatoa ushauri hapa wewe? Wewe msichana wa kazi tu kama nguruwe tu unakuja kutoa ushauri, ushauri gani? Sasa kwa kupita pale akijifanya anafanya vurugu, ana uchungu na kampuni. Kaigonga miwani ya mkurugenzi ya bosi. Miwani imedondoka imetoka kioo. Basi mwamba akakasirika akasema bwana hiki kikao tukiairishe tutakifanya siku nyingine. Aya, noma hiyo. Yaani unaambiwa mwanadada kila anachotaka kufanya kizuri lazima kinageuka kuwa kibaya.
孩子呀，说好
Walipotoka mama mkwe akaanza kuongea.
说难听点，
Unajua huyu anajifanya sana anajua kuongea vitu vitu sana.
算了，
Lakini mimi naona sitosahau ujinga ambao aliwahi kutufanyia yule mwanamke.
赶走云
Na wewe sasa unashindwa vipi kumweka huyu kwenye 18 zako?
伯母，我把
Ah, lakini auntie, babangu pia saizi amerudi kutoka Ulaya. Sasa huyu saa ingine anamuita auntie, saa ingine anamuita mama mkwe.
落叶
Unajua tena wenzetu wanatumiaga majina mawili sana, anatumia mjomba na auntie, yani ni kawaida.
木穿
您
Sasa akamwambia lakini namshangaa sana Yun Chinchin kujifanya naingia kwenye kujifanya eti yeye ndo designer.
江家的
Au labda pengine anaona labda mimi nitakuja kuolewa na Jian Lin.
也善，云清，
Unajua saizi wewe endelea kuwa karibu tu na huyu jamaa.
我安排将
Huyu hata kama akijifanya yeye designer sijui kitu gani, mimi simtaki wala nini.
谢伯母，
Nashukuru mama.
呀。
Inavyosemekana wakati mwingine ukitaka mambo yako yawe mazuri upande wa pili, kama unaenda kuolewa ama kuoa, basi saa zingine inabidi uwe na mahusiano mazuri na wazazi wa upande wa pili, ama mama mkwe ama baba mkwe. Sasa alikuwa anatoka binti pale, jamaa akamwambia wewe subiri kidogo, unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
不是的，
Hebu tuache huu ujinga tunaoendelea kufanyiana eti tunapimana sijui nini.
你只看到你
Mimi ni muda mrefu sana nilikuwa tayari nishajua wewe ni nani, tusipotezeane muda hapa.
带着恨回来的，
Sasa nilichoshukuru ni kwamba ulikuja hapa wewe, labda pengine ulikuwa na chuki zako, lakini mimi nilivyokuona nikakumbuka kwamba miaka 5 iliyopita nilifanya maamuzi mabaya kuachana na wewe.
忘了再见你的，我还是
Nilipokuona tena kwa mara nyingine mara baada ya wewe kurudi hapa, mimi moyo wangu kusema ukweli ulijikuta unakutaka tena.
一个很可惜。
Kwa hiyo anasema nimegundua kwamba maamuzi niliyoyafanya mara ya mwisho kabla ya wewe kuja tena hapa basi ni maamuzi mabaya. Sasa sijui kama ulikuwa na nia ovu baada ya kuingia kwenye hii nyumba, lakini mimi nimegundua kuwa nakupenda bado. Binti akamwambia ninaelewa kwamba basi vyote unavyovisema ni vya ukweli.
我相信你刚
Anasema naamini vyote unavyosema ni vya ukweli. Kijana akashangaa aliposema hivyo. Akasema lakini nadhani basi pengine mambo yatakuja kuwa mazuri baina yangu mimi na wewe.
慢慢消除
Kwa sababu tayari nimeshaanza kuzoea mazingira ya kukaa karibu na mtoto Ann.
习惯。
Akamwambia kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani kabisa tuishi pamoja?
你说的话，
Akamwambia wewe usiende mbali sana.
这是5 年前的事。
Usije ukasahau mambo ulionifanyia miaka 5 iliyopita. Nipe muda, nipe muda kwanza.
真相
Baadaye nitakapojua kwamba sasa niko tayari nitakwambia. Akasema sawa. Akamwambia mimi nakuahidi kila kitu katika familia yangu kiko kwa ajili yako. Binti naye akamjibu akamwambia sawa, nashukuru, asante. Basi hiki ndicho ambacho basi kumbe tumegundua, kumbe wote tunagundua kwamba manake wote mnakumbuka kwamba jamaa alikuwaga anamwangalia kwenye CCTV na alikuwa ameshajua ni nani, lakini alikuwa anatumia kama advantage akijifanya kwamba amemzimikia dada wa kazi, na mara nyingine akaenda kula vanilla ice cream bafuni kabisa. Sasa huyu ndio baba wa huyu binti anayejulikana kama Yun Chinchin. Akamwambia nashukuru sana umechagua mwanaume mwingine. Sasa kati anataka kuendelea kujieleza akasema nasikia hata at least napumzika.
不是。
Sasa wewe mwanaume mwingine ni huyu eti. Lakini wote tunajua huyu ni mshirika wa kibiashara wa Yun Chinchin. Basi alimwambia baba, huyu tu ni mshikaji wangu, tulisoma, tumekuwa pamoja.
Kidogo akaingia mwanamke yule Yun Miao akiwa basi na bebi wake Jian Lin. Wamefika hadi pale. Sasa kitatokea nini? Na kuna kitu mtazamaji, basi wakati tumemaliza episode hii, nataka pia nikwambie kwamba binti Yun Chinchin pamoja na Yun Miao inavyosemekana ni ndugu kabisa. Yaani ni mtu na dada yake, lakini inavyodaiwa ni kwamba hawajashare mama. Kwa hiyo baba yao ni huyo alikuwa anaugua hapo amelala kitandani, lakini mama ni tofauti. Kwa hiyo basi Yun Chinchin yeye ndo alipataga bahati wa kwanza kuolewa na huyu director Jian Lin, ambaye basi sasa hivi wanaanza kama vile dalili za kurudiana. Halafu huyu Yun Miao alikuwa tu ni mdogo wake na huyu Yun Chinchin, lakini akatengeneza zengwe na nini mpaka mtu na mumewe wakaachana. Na kama unakumbuka katika episode ya kwanza, basi mwamba alimwacha mwanamke akiwa leba. Yani ndo kajifungua tu hivi, basi akaachwa kiacho kibaya, yani hey, say noma sana. Mwanamke ametoka kujifungua anaambiwa usinijue, usinitafute, yani imagine atakuwa amejisikia. Kwa hiyo kama basi na wewe umeshawahi kukuta hiyo, pole sana, lakini ninachojua ni kwamba mwanamke kusema ukweli atajisikia vibaya kwa maneno kama hayo. Siku ambayo mwanamke anakuwa amejifungua anatakiwa kuonyesha upendo, mapenzi na yani kupewa ile hongera na mambo kama hayo, ili aweze naye kujisikia vizuri kwa kazi nzuri aliyoifanya kukileta kiumbe kizuri duniani. Sasa alimzalia mtoto wa kiume, lakini mwisho wa siku alikula maneno makali na kuambiwa maneno mabaya. Tutakutana kwenye episode ya 11.